Nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya PMBet.
Mambo vipi bwana? Mambo vipi bwana? Uko poa? Bila shaka ubuheri wa afya huko ulipo, najua hali yako ni shwari sana. Bana, karibu ndani ya Mfalme wa Soka Friji Bovu, ndo muda wenyewe hapa sasa kuweza kufukua vitu ambavyo watu wanataka kuvifahamu kunako mambo kadha wa kadha yanayohusu usajili, lakini fahamu ya kwamba ratiba ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pia imetoka rasmi kabisa, na moja ya stori kubwa ni dabi ya Kariakoo ambayo itatimua vumbi tarehe 10 mwezi wa 10. Watu wanapaswa kufahamu hilo bana. Yes, itakuwaje kuwaje, kila kitu kitajulikana. Ratiba rasmi imetoka na atakuja nikujuze mechi za kwanza za Simba, mechi za Yanga na mambo mengine mengi kwelikweli. Bana, mimi niko kwa upande wa usajili sasa hivi niko upande wa usajili, sitaki sana mastori mengi zaidi ya usajili. Ndio stori kubwa ambayo napaswa kuzungumza na wewe muda huu. Fahamu ya kwamba Yanga wanashusha vitu, Simba pia wanashusha vitu. Stori kubwa kwa sasa, wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa mshambuliaji ambaye tu anatakiwa kumwaga wino ndani ya viunga vya Msimbazi. Nani huyu? Anaitwa Ibrahim Doumbia. Ibrahim Doumbia kutokea AS Korofina ya pale Mali. Huyu ni nyota ambaye alifanya vizuri sana msimu uliopita akiwa na klabu hiyo na alifanikiwa kufunga mabao 17 akiwa ndo top scorer wa ligi ya Mali, funga goli 17, assist 4, akihusika katika mabao 21 AS Korofina pale Mali. Mwamba anaitwa Ibrahim Doumbia, ni kijana tu mwenye umri wa miaka 22, lakini amekuwa na namba bora sana, amekuwa na takwimu bora sana ndani ya kikosi cha timu ya AS Korofina ya pale nchini Mali. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefukuzia dili hilo na hatimaye wamekamilisha saini na wamepata saini yake sasa. Na tayari alikwisha ianza safari kutokea Mali kuja Dar es Salaam, na hivi ninavyozungumza nawe tayari amekwisha tua katika ardhi ya Dar es Salaam. Kwa wale ambao wataka kufahamu hizo, basi utapata kuona picha hapa ambazo zinapita kwenye video hii. Kuna watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana, wanauliza kwamba Ibrahim Doumbia anaweza akafiti ndani ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club, anaweza akafiti na anaweza akafaa vizuri. Maswali yamekuwa mengi sana. Lakini mimi binafsi sina shaka na huu usajili kwa sababu aliyohusika moja kwa moja ni kocha Steven Barker ambaye yeye ndo anajua ataenda kumtumia vipi Ibrahim Doumbia, na kwa sababu amekuwa akifaa vizuri pia kwenye timu ya taifa ya Mali ya vijana, lakini pia timu ya taifa ameanza kuitwa na amekuwa akifaa vizuri sana, lakini pia nimemuona akifaa vizuri kwenye hiyo club na nimeona baadhi ya clip zake, jamaa anajua sana kufunga. Nilikuwa jaribu kuangalia nikaona ni mithili ya Fiston Kalala Mayele, nikawa naona ni style, anacheza style ya Mabululu Junior, lakini Mabululu mnamkumbuka eh? Paciência, Cristovao Paciência Mabululu, lakini pia aina yake uchezaji ni kama style ile aliyokuwa anatumia pia mshambuliaji kama Leonel Ateba ambaye anapenda kusimama pale juu akiwa anasubiria mipira, ama Chris Kopa Mshimba Mugalu. Ana vitu vingi sana vya kuwa striker namba 9 ambaye anafaa Anatosha. Kwa nini? Kwa sababu ukimtazama Ibrahim Doumbia utaona ni mshambuliaji wa namna gani, ana uwezo wa kushuka chini kwenda kuchukua mipira kwa midfield, ana uwezo pia wa kutanua, ana uwezo wa kutembea umbali mrefu, lakini pia ana faida ya kupiga mashuti ya mbali. Lakini pia kwenye magoli yake hayo 17 aliyofunga, mengi amefunga akiwa anakokota mipira. So ni dribbler mzuri ambaye ana uwezo pia wa kukokota mipira pale ambapo timu inahitaji kupossess, kwa maana timu inahitaji kumiliki. Mambo yako vizuri. Ibrahim Doumbia amekuwa bora sana katika kuweza kudribble na kuficha sana mali. Lakini kingine, touches zake, ni mshambuliaji ambaye mara nyingi anapenda kutouch nje ya box na akafunga pia, lakini pia ni mshambuliaji ambaye anapenda kutouch ndani ya box na akaweza kufunga pia. So katika magoli aliyofunga, asilimia kubwa amefunga mabao hayo kwa mguu wa kulia, lakini pia mguu wa kushoto pia yote anafanya vizuri, anapiga free kick anafunga pia. Lakini pia ni mzuri kutoa assist, ndio maana pia ametoa assist 4. Mabao 17 ukiangalia kwenye ligi yetu msimu ulioisha, hakuna mtu aliyofikisha mabao hayo 17, lakini mwisho wa siku huyu bwana Ibrahim Doumbia yeye kafikisha akiwa na AS Korofina ya pale nchini Mali. So Simba amekamilisha usajili na ni usajili wa Steven Barker. Kwa nini Steven Barker ameangalia? Ameona mwamba anafunga sana na anajua kutengeneza link up na wachezaji wenzake, kwa maana kuanzia kwenye base ya midfield anatengeneza link up katika eneo la ushambuliaji pale juu, anafanya vizuri pia. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na naona kabisa kwamba anaweza akawafara akawasaidia na akafanya makubwa sana kwenye ligi, kwa sababu ukiangalia kuna wapishi wengi, kuna Anicet Oura, Libasse Gueye pale, kuna kina Chama wale pale, lakini kina Clayson Mkgwala ambaye bado hajatangazwa. Wana watu wengi sana wana uwezo wa kupika sana, wa kutengeneza sana nafasi za magoli. So kwangu huyu mwamba atawasaidia na atawafikisha pazuri, kwa sababu ana namba bora hata akiwa kwenye ligi ya Mali. Na ligi ya Mali kuna watu wanaweza wakasema ligi ya Mali sijui sio, haina kasi, sijui na nini na nini. Lakini kumbuka amewafunika hadi kina Nkengi Fomakeng ambaye Simba pia alikuwa anahusishwa naye. Bwana Nkengi, Simba alikuwa anahusishwa na Nkengi, lakini huyu mwamba Ibrahim Doumbia kamfunika mbali sana kwa magoli ya kufunga. Nkengi hajafikisha hata goli 13 wala 14. Lakini angalia namna ambavyo huyu mtaalam ndani ya muda mfupi tu msimu jana kafanya balaa zito katika mechi zake 10, kashaonyesha jitihada, kafunga mabao ya kutosha. Mechi zinaisha, msimu unamalizika, anapiga zake consideration ya mabao 21, kwa maana 17 jumlisha hizo 4. Sio mchezaji wa kawaida kawaida. Kwangu ni usajili ambao utakuwa bora sana, ambapo mnyama anasajili wachezaji takriban 40 kwa sasa. Atakiwa kusajili kweli kweli ili kuhakikisha afaa vizuri. Ni usajili mzuri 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 mzuri. Kwa wale ambao wanaweza wakawa wanahisi labda sio usajili mzuri, wasubiri jamaa afike, na uzuri ataanza kuonekana pengine kwenye michuano ya CECAFA Kagame ambaye inaanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 24. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20, bado siku 4 tu. Pengine tukaanza kuwaona wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa, ubora wao, quality yao, talanta yao na kila kitu chao tutaenda kukiona mapema sana, na ndio maana Simba wao wameopti kabisa kushiriki hiyo michuano kwa ajili ya pre-season. Wakati huu wakiwa wanafanya mazoezi, maandalizi wakiwa kambini, wameanza rasmi jana. Basi mnyama Simba anashiriki hiyo michuano ili pia kuona wachezaji wake ambao amewasajili na kuwajenga, kuwatengeneza kwenye mifumo, kuwatengeneza kwenye rhythm, kuwaweka sawa zile partnership zao, kwa mobilize wachezaji wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itawasaidia sana, na sisi tutakuwa tunaona wachezaji ambao wamesajiliwa wana momentum ya namna gani. Je, wana uwezo wa kuwafikisha Simba katika nchi ya ahadi? Je, wana uwezo wa kufika kule ambako wanapahitaji na mambo kama hayo. Mara baada ya Kevin Nashon Naftal, pia huyu mwamba Ibrahim Doumbia ni mmoja wa watu ambao wataenda kutangazwa pale leo. Simba pia amemtangaza Nathaniel Chilambo ambaye tulishamtangaza muda mrefu tulimtaja hapa, nyota wa Azam FC Nathaniel Chilambo hatimaye amepewa kandarasi ya miaka 2 kama sio mitatu ndani ya Simba Sports Club, ambaye ataenda kucheza nafasi ya Shomari Kapombe upande wa kulia kwenda kusaidiana na kina David Kabeta Duchu. Na Simba hawana mpango tena wa kuachana kina David Kabeta Duchu sasa hivi, kwa sababu list ya wachezaji wa kigeni wanatakiwa 40. Kwa hiyo wanaendelea kubaki na wachezaji wao wale wale, wanaongeza wachezaji, wanaongeza katika maeneo machache sana ili kuweza kufidia. Kwa hiyo wanaendelea kukupa taarifa, lakini kuna tetesi kuhusiana na Ramadhan Chobwedo. Bana, kuna taarifa inasema Ramadhan Chobwedo bana, dili lake kwenda Simba huenda likafa na Simba wakaahirisha kabisa kumsajili kwa sababu alipata majeraha ambayo yatamweka nje hadi Januari 17 hivi.
Alipata majeraha yake mechi dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo Ramadhan Chobwedo ni mtu ambaye alikuwa tayari Simba ameshamweka kwenye listi yake na tayari ashafanya mawasiliano na ashakamilisha kila kitu, lakini bwana wanastopisha kwanza kwa sababu wanahitaji wachezaji ambao wataingia moja kwa moja uwanjani na kuwasaidia na kucheza. So Chobwedo nimepata tetesi kwamba amepata majeraha na nitajaribu kufanya follow up tuone majeraha yale yanaweza akamzuia yeye kutokucheza Simba na je, yanaweza akamweka nje muda gani. Kwa hiyo utafahamu pia hizo taarifa hapo na taarifa nyingine nyingi sana ambazo Friji Bovu nitakuletea. Fahamu ya kwamba ratiba tayari imetoka na nitakuja pia kuambia kuhusu Simba Day. Kuna watu wanauliza Simba Day ni lini na ni wapi? Kaa hapo, stay tuned. Nimerejea tayari Dar es Salaam. Kwa sasa atakuwa nawashushia mawe juu ya mawe. Uendelea kusubscribe, gusa alama kengele, taarifa ndo kwanza zinaanza kuwa za moto sana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.